Wameweza kunidischarge, maana walinidischarge nikiwa ni kama mahututi sana. Unajua mkono wa shetani ulikuwa bado unapambana na jinsi ya kuhakikisha kwamba unanimaliza. Na nilipokuwa nimerudi kliniki sasa, waliponiambia kwamba baada ya miezi 6 kakae nyumbani, kwa kweli nimeteseka sana kiongozi. Kiufupi tu naweza nikasema kwamba nimeteseka sana. Shetani amejitahidi kupambana kuhakikisha kwamba ananimaliza. Kwa hiyo nimerudishwa nyumbani. Niliporudishwa nyumbani, kibofu kikaanza kutoa usaha. Umeelewa vizuri. Katoa usaha kwa sababu pale madaktari ukifika pale wanakuambia kwamba tunakubadilishia tu mpira. Sasa unapobadilisha mpira ina maana mle ndani ya kile kibofu tayari kumeshaanza kuharibika mle ndani. Maumivu unayosikia yameshaanza kuharibika mle ndani. Damu zinatoka, usaha unatoka. Maumivu ambayo nilikuwa niyapata hakuna mfano ambao naweza nikazungumzie kuelezea. Umeelewa vizuri. Kwa kweli sasa hapo mimi na mke wangu tunaondoka kwa sababu nilikuwa siwezi kubeba, kushuka kwenye gari kwenyewe ilikuwa mbindi, ilikuwa ni shida. Kwenda chooni ilikuwa siwezi. Kwa hiyo mimi mke wangu alikuwa akiweza kuniuguza pale, alikuwa anaweza kunisafisha pale, alikuwa na uwezo wa kuniogesha pale kwa namna yoyote jinsi ambavyo unaweza kumhudumia mtoto. Mimi nilikuwa nimerudi kuwa mtoto kwa yule mwanamke. Namtukuza Mungu kwa namna pekee kwa sababu Mungu amenipatia mwanamke ambaye kidogo ana hofu ya Mungu na uelewa vizuri sana wa kimungu. Kwa hiyo aliweza kunihudumia pasipo kuangalia mazingira gani anayoyapitia. Changamoto ni kubwa ambazo tulizipitia kwa sababu uchumi uliharibika, pesa nyingi nilitumia, sikuwa na bima, umeelewa vizuri. Na washukuru waimbaji baadhi waliweza kujitokeza, wakaweza kuchangia changia wakati niko Dodoma kule, lakini tatizo liliendelea kuwa kubwa, ikafikia hatua mpaka wakasema kwamba tunaendelea kuchanga tu hivi, mbona kunahitajika hivi, kunahitajika. Hasa wamechanga hapo, hakujatolewa pesa ambazo zinahitajika kwenda kutibiwa. Na hakujatolewa kwamba ile tatizo, taarifa za kwamba ile tatizo bwana ni kubwa kwa Tanzania haiwezekani. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo yani wamechanga waimbaji na Tanzania wengi wamechanga huku kabla hizo gharama hazijaonekana kwamba zitakuwa gharama kiasi gani. Na hata wenyewe wa Tanzania hawakuweza kuelewa habari ya kwamba huu ugonjwa nilionao ama hii ajali niliyoipata ni kubwa kiasi hicho ambacho ni cha kustua madaktari bingwa ama mtu yeyote kwamba hivi ukweli atapona. Umeelewa vizuri? Hawakuwa wanaelewa kama nitapona ama nitatibiwa hapa nchini, hawakuwa wanaelewa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba wakati niko pale nyumbani mimi na mke wangu tulipoenda kliniki ya kwanza, daktari wa kwanza alipokuja kunisikiliza na akafanya mazungumzo na mimi, cha kwanza alizungumza neno moja, akasema, Cassian, kiukweli kutokana na kipimo hiki kinavyoonyesha, kuna changamoto kubwa sana. Jinsi tutakavyoweza kufanya operation yako, tutafanya operation miguu tutaiweka juu ndani ya miezi 6. Umeelewa vizuri? Miguu ikiwa juu. Na tutapasua jinsia yako ya kiume, tutaipasua, tutaiweka katikati, tutaichana katikati, alafu tutaiacha wazi. Kwa hiyo ina maana kwamba kama itatokea, tutachukua nyama yako ya mdomo, tutaichana kidogo, tutaziba huko, alafu tutaiacha wazi pia ndani ya miezi 6.
Yani ni kama wanachukua nyama wanaipandikiza.
Ehe, yani ina maana wachukue nyama ya kwenye mdomo waipandikize kwenye jinsi yangu ya kiume. Umeelewa vizuri. Lakini pia changamoto kubwa ambayo nilikuja kuiona kwamba wakaniambia kiukweli Cassian, kutokana na hii ajali, sidhani kama unaweza ukarejea kuwa mwanaume kamili.
Ndugu mtazamaji, Pascal anajaribu kuongea maneno magumu sana. Unajua kitendo cha daktari kufikiria kupandikiza, kutoa nyama ya mdomoni kwenda kupandikiza kwenye jinsia, kukaa miguu juu miezi 6, maana yake atakuwa ameulalia mgongo kwa miezi 6, mgongo umelaliwa. Yani ni changamoto kubwa sana kama unavyoiona. Ni changamoto kubwa kwa sababu inawezekana siku ambayo atakuja kuinuka kwa baada ya hiyo miezi 6, mgongo nao umedevelop fungus, hatuwezi kujua. So Pascal, ikawaje sasa?
Yeah, ina maana baada ya mke wangu wakati napewa majibu hayo na daktari ambaye alikuwa anashughulika masuala yangu ya kliniki, alitoa yale majibu mke wangu akiwepo pale. Mke wangu ni binti, ni mdogo, ni binti mchanga kabisa ambaye bado ni binti. Alafu pia mimi ni bado ni kijana. Umeelewa vizuri. Sidhani kama kuna mahusiano ambayo yanaweza kutembea katika dunia ya leo kama mwanaume hatakuwa kamili. Hata kama ni mtumishi, kwa sababu Mungu aliumba, wewe ni mwanaume, kuna mwanamke. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ilileta akili yangu kidogo ukakasi. Pamoja na imani kwa majibu yale ya madaktari, Kidogo nilipata ukakasi. Mke wangu alipata challenge kubwa kwa siku hiyo, niliona kama amechoka ghafla. Akasema, daktari, unasemaje kwamba inawezekana asije kuwa kama mwanaume kamili tena? Umeelewa? Ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa kweli alijikaza kwa sababu ni mwanamke ambaye kidogo ana imani, umeelewa vizuri. Mwanamke wa shoka, ambapo yeye amepata experience tangu napata ajali, amekutana na mikikiki mingi. Kwa hiyo aliposikia ile jambo mimi mwenyewe alinitia moyo kwanza, akaniambia, naona kabisa amechoka, ananitia mimi kwa sababu ni mgonjwa sasa kwamba nisije kanini. Akaniambia, bwana, hebu tuondoke kwanza, naona akili yako kama haiko sawa. Kiukweli siku hiyo napewa yale majibu, siku nzima nimeshindwa, akili yangu imefanya nini? Yaani ninarudi nyumbani akili yangu haiko sawa. Anajaribu kuniongelesha kitu hapo siko sawa kabisa. Nimefika nyumbani nikampigia simu mamangu, ikabidi nimueleze sasa, sikumficha kwa sababu ni mzazi ananifahamu. Nikamweleza mzazi, bwana, hiki kimetokea, hiki na hiki na hiki, kwa hiyo mimi sitakuwa tena mwanaume kamili. Uwezekano wa kurejesha kuwa mwanaume kamili kwenye hospitali ya Muhimbili imeshindikana, majibu ya madaktari yamekuwa hivi hivi. Nilimweleza mamangu akasema, kweli kabisa sasa tutafanyaje? Sasa mzazi hana uwezo, hana pesa na nini na kila kitu. Sasa kiukweli nilifika nyumbani nikapiga magoti na mke wangu tukaomba, tukamwambia Mungu, wewe uwezaye kuumba na kurejesha viungo vya wanadamu, kwa sababu umeniumba mimi, hebu rejesha mwili wangu upya. Umeelewa vizuri. Lakini Mungu huwa anaweza akakuachilia muda mwingine asikujibu wala asiweze kufanya jambo lolote kwa wakati fulani kwa ajili ya fundisho la watu fulani, au ana lengo la kitokee kitu fulani. Kwa hiyo Mungu akujibu kuanzia hapo, akanyamaza kabisa, kwa sababu kama ni uponyaji katika kufunga na kuomba, ina maana kwamba hapa mimi ningekuwa nimeshapona kama Mungu angekuwa amejibu, akitaka kujibu kwa wakati huo. Umeelewa vizuri. Sasa ina maana tumeenda tena kwenye kliniki ya pili. Tulipofika kliniki ya pili daktari huyo akasema hivi, Cassian, tulivyoangalia leo kutokana na jinsi ambavyo kidonda chako cha tumboni na utumbo jinsi tulivyoona, tunavyoona humu ndani tu, inaweza operation yako ya kibofu kurejea kwenye sehemu yake, kwa sababu wakaniambia kwamba kibofu chako kimetoka sehemu yake ambako kilitengenezewa tangu unaumbwa tumboni mwa mama yako, kimehama. Kwa hiyo kwa sababu kimehama kiko pembeni na njia ile ya mkojo imeziba, umenena vizuri. Kwa hiyo kutoka, yani nataka nikwambie kwamba akasema kupona kwako inakuwa ni ngumu. Umeelewa vizuri? Hauwezi kupona kwa haraka haraka, unaweza ukachukua miaka hata miaka miwili huko kitandani. Umeelewa vizuri? Tunakuuguza. Na ndio maana mara ya kwanza alisema daktari mwingine ambaye ni daktari mmoja anaitwa Kategile, ni profesa huyu Kategile anafundisha na ni huyo nakwambia ndio mwenye professional ya magonjwa ya nini ya vibofu kwa pale Muhimbili. Kwa hiyo alipozungumza yeye akasema kwamba wewe unaweza ukafanyia operation ya kwanza, ya pili, hata ya 30 na usiweze kupona. Umeelewa vizuri, kwa sababu tatizo lako ni kubwa. Kwa hiyo nilipokuja kuunganisha na yale majibu ya madaktari pale, ya yule daktari wa clinic, akasema tunaweza ukachukua hata miaka miwili tunahangaika na hili tatizo lako. Siku hiyo tena tukarudi pale na mke wangu, kwa kweli akili zikawa zimefanya nini? Zimechanganyikiwa. Miaka miwili sasa hapa tufanyeje? Hapo sasa nikajiuliza, ni kwa sababu hatuna hela. Sasa nikamwambia mke wangu, hebu tujaribu kufanya opportunity nyingine, kutafuta njia ya kuweza kutafuta njia ya kuweza kuangalia tatizo. Je, kwa mataifa ya nje, pamoja na kwamba sina hela, ni kweli ni tatizo dunia nzima, siwezi kupona mpaka operation yenyewe haina shortcut tofauti na huo, mpaka nifanyiwe miguu juu miezi 6, nipasuliwe jinsi yangu ya kiume iwache wazi, wakate nyama ya mdomo. Sasa kajiuliza maswali, nikaongea na mke wangu pale. Sasa hapo sasa ni jukumu la kuangalia kwamba ninapata wapi hospitali ama majibu ambayo yanaweza labda kunitia hata moyo basi. Unajua kitu ambacho nimekuja kukigundua, shetani alitaka kutumia hata madaktari kwa njia ya majibu yale kuniafifisha imani yangu. Umeona, kwa sababu yale majibu ambayo amenipatia kwamba tutakutundika juu miezi 6 au utalala miaka 2 au unafanyiwa operation ndani ya operation 30.